Kampuni ya Bakhresa Food Products kupitia bidhaa yake ya Maji ya UHAI imejitokeza kudhamini mashindano ya riadha ya Rock City Marathon ikiwa ni mkakati wake wa kuinua michezo hapa nchini. Kutoka Mwanza, Innocent Alois anakuja na taarifa zaidi.
Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa Rock City Marathon, kampuni dada za Bakhresa, achilia mbali Azam TV itakayoonyesha mbashara wanariadha wakipigana vikumbo kuwania medali, kampuni ya Maji ya UHAI itapoza koo za washindani.
Tulianzia kwenye football. Hivi majuzi umeona tuko Dodoma kwenye basket. Sasa tumeingia kanda ya Ziwa kwa ajili ya mbio au marathon.
Hapa ni kwenye shughuli ya makabidhiano ya katoni 800 za maji kwa kamati ya maandalizi.
Tunarudisha kile ambacho tunapaswa tukirudishe kama ilivyo desturi. Na nia yetu kubwa tuione mashindano haya ya Rock City Marathon yakiwa makubwa zaidi.
Lengo ni kuimarisha mashindano kufikia viwango vya kimataifa ili kukuza sekta ya utalii.
Hizi mbio za Rock City Marathon zinasaidia sana katika kutangaza utalii wa ndani, kwa sababu tunaposhirikiana na waandaaji wa hizi mbio, wakati wale watu wanajiandikisha, mara nyingi huwa tunakuwa na taarifa za utalii pale.
Waratibu wa mashindano haya wanasema maandalizi yamekamilika.
Kwa usajili wa kilomita 5 kwa watu wazima tayari tumeshafunga usajili, ni 100% tumeshamaliza kuwasajili. Waliobakia ni watoto na ile area ya watu wenye hali ya ualbino.
Njia zetu ni nzuri, zote zinakimbilika kwa urahisi kabisa, lakini pia security ni nzuri, maji yapo. Upande wa hospitali tuna hospitali ya Bugando pamoja na CF.
Wanariadha zaidi ya 2000 kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki Rock City Marathon ya 2020. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.